Wewe mtoto, katika siku umenikera ni leo na kuonya kwa mara ya mwisho. Ukiona watu wamekaa, watu wazima wanazungumza, kama hauna jambo la msingi, naomba salimia alafu upite.
Nilikuwa nalinda ada yangu. Sina nguo ya sikukuu ya Krismasi, sina vitu vya shule, sina sketi, sina shati, sina viatu, sina soksi. Na mwaka huu utasema nguo nirudie, na ukichelewesha nitakupeleka polisi.
Sasa ukishanipeleka polisi, haya nyie mtakula nini?
Utajuana hapo hapo. Kipindi mnasoma mlikuwa mnakula ada zenu, hadi sasa hivi mnasomesha mnataka mle ada. Mama, kuna mtu ukikutana naye ana sura nzuri, ila yeye ni ana roho mbaya.
Unamaanisha nini mwanangu?
Hamna tu, kuna marafiki zetu waliofeli. Hii ni furaha ya kuingia darasa tano.
Ah, basi mwanangu ajua.
Mama, Kuna kitu changu nimesahau nyumbani, ni hela yangu.
Niambie mwanangu.
Nataka ninunue vidomo.
Basi sawa mwanangu, nenda kachukue hiyo hela. Utanikuta pale kwa Mama Amina. Umenielewa eh? Uwahi kurudi.
Haya sawa.
Uwahi, umesikia?
Ah, mapolisi ya wanawake. Wanaume wakoje? Niambie mrembo.
Mambo.
Poa.
Ya kwako.
Kaa basi.
Hayo sitayeni mna haraka mimi namkimbia mama. Niko na msuka.
Ah.
Eh, napata ule mzigo.
Ah, haina shida. Wewe wangu. My sweet tomato. Haya Eliza. Osha mtoto wa mama. Wewe wangu. Sweet tomato. Yeah.
Acha kunyemelea ada yangu.
Wewe na
Ah, Eliza mama, mimi kuna jambo natamani tulifanye. Mimi bwana huwa sipendi mambo mengi na nafikiri unajua kiasi gani nakupenda, sawa? Ah, ndani ya hizi siku inabidi tuende kidogo tukawatembelee wazazi, au unasemaje?
Wazo zuri.
Wazo zuri eh? Basi tufanye katika hizi hizi siku, mimi nitajipasua pasua twende kwenu, kwa sababu wewe binadamu usiukanifia geto alafu tukaanza kufanyaje kutafuta.
Kutafutana.
Umenielewa eh?
Yes.
Nafikiri umenielewa. Mimi na wewe tunaishi, lakini kwenu hawanijui, ila wewe kwetu wanakufahamu, sawa? Nataka hizi siku za karibuni tukatembelea wazazi kidogo, au unasemaje?
Wazo zuri mbona. Wazo zuri sana. Wazo zuri sana.
Wazo zuri. Basi mimi ndio maana nakupendaga, ndio maana nakupendaga sana, nakupenda mno.
Kwa sababu gani? Sababu nakusikiliza.
Ah, hamna, kwa sababu wewe ni mwanamke wa aina yake.
Mama, naona Januari yangu inakuwa ngumu, maana kuna mtu na komwe lake anainyemelea ada yangu.
Mwanangu, unamaanisha baba yako na mwanamke mwingine?
Ndiyo mama, tena nimewafuma mara mbili.
Mke wangu, unajua kabisa yani wewe uko peke yako, hakuna mwingine.
Baba, kwani ndio swali umeulizwa wewe?
Afu wewe mtoto, Wakubwa wakiwa wanaongea, wewe inabidi unyamaze kimya. Kwanza sasa hivi itakuwa wewe unacheza huko.
Baba, mimi ni mtoto, nina haki ya kuzungumza pale ninapostahili.
Mwanangu, hebu niambie ukweli, baba yako na mwanamke mwingine?
Ndiyo mama, tena ninafuma mara mbili.